Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo cha siku ya leo kinasema simama katika zamu yako Mungu akutumie. Simama katika zamu yako Mungu akutumie. Simama katika zamu yako Mungu akutumie. Mungu ameendelea kunisemesha maneno haya hata kabla sijapata nafasi ya kumuuliza kichwa cha somo kinasema nini. Ameendelea kusema na mimi, ameendelea kuniambia na bado alikuwa anaendelea kuniambia simama katika zamu yako, na nikashangaa muombaji alikuwa anasema haya maneno pasipo kujua ni nini kinaendelea. Simama katika zamu yako na Mungu akutumie. Hicho ndio kichwa cha somo cha siku ya leo. Na ndio maana amesema na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia pamoja nacho, na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. Basi anasema sisi tumekuwa mwili wa Kristo, tu viungo tukifaidiana. Simama katika zamu yako, Mungu akutumie. Sio tu usimame, yaani ukae katika nafasi yako, Mungu akutumie. Nilivyomwelewa Mungu anatafuta mtu amtumie. Nilivyomwelewa mtu anamtaka mtu amtumie. Nilivyomwelewa Mungu anahitaji watu awatumie. Amen. Unaitikia uko tayari kutumiwa na yuko tayari, yuko tayari. Macho yake nimeona yanazunguka sana, yanatafuta. Uwe makini. Kila mtu Mungu ameweka kitu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe si ombwe. Ombwe maana yake sio tupu. Kila mtu Mungu ameweka kitu ndani ya mtu. Yaani Mungu hakumleta mwanadamu duniani bure. Kila mtu, na ndio maana wale wa upande wa pili wanajua vilivyoko ndani ya watu, wakaamua kuwatumia kinyume, kutumia vile vile Mungu alivyoweka ndani yao. Amen. Kila mtu Mungu ameweka kitu ndani yako. Wewe si ombwe. Ombwe maana yake sio tupu. Una kitu ndani. Pengine hujakijua, pengine hujaelewa, na pengine Mungu ameshasema sana na wewe, lakini bado hujakielewa. Amen. Amen. Akasema kimo kitu aliweka kifanye kazi, sio kukaa. Hicho alichokiweka ndani yako kifanye kazi, sio kukaa. Amen. Sitaki kukufundisha kwa spidi sana na kufundisha taratibu. Hicho kitu alichokiweka ndani yako kifanye kazi, sio kukaa. Hicho kilichoko ndani yako, chochote ambacho huwa kinafanya kazi kikikaa huwa kinaharibika. Kwa hiyo wewe utampa Mungu hasara kwa kila alichokiweka ndani yako kioze na kiharibike na kipotee. Amen. Na sio hasara kwa Mungu, na kwako pia itakuwa ni hasara, kwa sababu tunasoma katika maneno ya Mungu anasema wale walipewa talanta kila mmoja aliulizwa. Amen. Sasa anasema kila mtu ameweka kitu ndani yako kifanye kazi, sio kukaa. Hata kama ni kidogo sana, hata kama ni kupokea wageni hapa, wanayewapokea wageni anawapokea na mkoba, ni kitu hicho Mungu ameweka. Wengine Mungu amewapa ukarimu kuwapokea watu na kucheka nao, ni kitu hicho Mungu ameweka. Mwingine hawezi. Mwingine amewapa kuwahudumia watoto wadogo, anaelewana nao, anasikilizana nao, ni kitu hicho mwingine hawezi. Mwingine amepewa kuongea na watu na akiwaambia wanamsikiliza, wanavutika na wanaelewa, ni kitu hicho Mungu ameweka. Amen. Amen. Sasa katika haya ninayosema, wewe ufikirie na wewe utafakari, wewe umepewa nini? Wengine mnaota na mnaona, mnahubiri, mnafundisha watu, mnaombea watu, ni kitu hicho Mungu ameweka, anasema na wewe. Amen. Wengine anaangalia kama yupo, kumbe Mungu anasema na wewe. Amen. Usiwatazame wanaoingia, wanaoingia wamechelewa. Wewe umewahi na Mungu alikuwa hapa, labda ulikuwa hujui. Maana muombaji alikuwa anasema Roho Mtakatifu sijui malaika njooni, hakuwa anajua walikuwa hapa. Amen. Amina. Kila mmoja ni wa thamani na tunafaidiana katika kukamilishana. Amen. Huwa nawaambia mara nyingi, baba yako Na mama yako sana, naomba unisikilize kwa makini, inabidi nikutaje jina moja kwa moja kwa sababu nasikia huko analia. Baba yako na mama yako pengine hawakuelewi, na majirani na ndugu zako pengine hawakuelewi. Amen. Kama ambavyo wale wengine tunawaona katika Biblia hawakueleweka na ndugu zao. Yesu mwenyewe akasema nabii akubaliki wapi? Kwao, si ndivyo? Pengine wewe hukubaliki na wanakudharau sana. Wanasema aka katoto tulikokabeba aka katuambie nini aka, si ndivyo eh? Ukiangalia hata watumishi wakubwa wengi wazazi wao waliwachukulia ndivyo sivyo. Kwa wale ambao walikuwa hawaelewi, waliokuwa wanaelewa waliendelea kutunza kile kipawa. Amen. Pengine huku hapa ni mmoja wa wale ambao jamii ilikukanyaga. Amen. Watu walikukanyaga na ndugu walikukanyaga, pengine ni baba ni mama alikusemea vibaya, si ndivyo eh? Kwa sababu hajui, hajaokoka na hamuelewi Mungu. Amen. Lakini Mungu anakuambia leo, kipo kitu Mungu ameweka ndani yako, usijidharau. Amen. Amina. Mungu ameshawahi kusema na wewe. Mungu ameshawahi kuongea na wewe. Mungu ameshatumia hata watu kusema na wewe. Tatizo hutaki kukubali, na shetani anafanya haraka sana kuziba hiyo sauti na hayo maneno usiweze kuyaelewa. Amen. Lakini anasema simama katika zamu yako, Mungu akutumie. Simama katika zamu yako, Mungu akutumie. Pengine unajua zamu yako ni nini na pengine hujui. Yeye ananiambia simama katika zamu yako, Mungu akutumie. Amen. Simama katika zamu yako, mtikise aliyeko pembeni yako. Simama katika zamu yako, Mungu akutumie. Simama katika zamu yako, Mungu akutumie. Mbona msemi? Yaani Mungu anasema maneno mazuri haya lakini bado hutaki. Kuna watu wengine hawajaambiwa kuwa watumishi lakini anajifanya mtumishi. Amen. Napo ni shida. Hiyo pia ni shida. Ndio mwisho anasema Baba, tulitoa nabii, tulifanya hivi, anasema ondokeni, siwajui kwa sababu hamkufanya mapenzi yangu. Amen. Kuna watu wanatamani, na wewe Mungu anameweka kitu ndani yako, wewe unakiweka pembeni, unaona hii hainifai. Kuna watu wanalilia hicho kipawa, wale wanaolia kila siku, maana yake Mungu atachukua kutoka kwako, atawahamishia. Amen. Sitaki iwe hivyo, ila simama katika zamu yako na Mungu akutumie. Amen. Sisi tunafaidiana. Yule anayefagia ni wa thamani sana, yule anayepanga viti ni wa thamani zaidi, na yule anayesafisha kule chooni ambako unaenda mwenyewe mahali pasiri ana thamani kubwa sana. Amen. Simama katika zamu yako. Ni nini Mungu anasema na wewe ili akutumie? Na hawezi kukutumia tu, wakati anakutumia anakubadilisha, wakati anakutumia anakupandisha, wakati anakutumia anakutana na mahitaji yako, kwa sababu anajua hiki chombo kina shida hii na hii, ngoja nikamilishe hili hitaji ili kikae vizuri. Amen. Amen. Tusome Marko 11:1 mpaka 10 haraka haraka. Marko 11:1 mpaka 10. Marko 11:1 mpaka 10. Naomba mwenye kuandika andike. Andika hayo maneno. Ukiona hayo maneno yangu ni mbaya zaidi, ila sio maneno yangu. Mimi sikuwa nimefikiria kusema haya. Marko 11:1. Namna yoyote ile lazima mwanapunda atoke atumike ili kazi na kusudi la Yesu lisimame. Amen. Kama ambavyo wewe hapa Mungu anakutaka, anasema njoo, nendeni kaniletee mtumishi wangu, kaniletee yule. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nafika nakwambia, lakini wale wa pembeni wanasema usiende, si ndivyo eh? Ambao ni baba na mama pengine hawajui nini Mungu ameweka ndani yako. Amen. Amina. Simama kwenye zamu yako, Mungu akutumie. Saa hizi naongea kirahisi, lakini zitakuja nyakati mbaya ambapo Mungu atarudisha picha yote hii. Na leo mtu wa kamera ameniambia nichukue vizuri, chukua vizuri ile kodi. Nashukuru na nashangaa umefika mapema mtu wa kamera. Saa hizi naongea kirahisi, lakini zitafika siku na nyakati, kwa sababu haujui ni kiasi gani unavyomtoa machozi Mungu kwa kile Kila mtu asikie Mungu alichotaka watu wapate. Amen. Wakati napewa ujumbe mimi mwenyewe nakuwa kwenye wakati mzito. Siupokee kinamna tu. Naomba utii, sikiliza maneno unayoambiwa. Wakati napewa huo ujumbe, sio kwamba mimi napokea kwa raha. Mara nyingi napokea machozi yanatoka, sio vizuri. Amen. Sio vizuri. Yaani hapa mnaomba maombi, kitambaa kile pale kilikuwa hapa, mimi natoa machozi. Sio vizuri. Namna kidogo ninavyomfahamu Mungu, sio vizuri. Amen. Kuna siku nilishatoa ujumbe ninalia kabisa. Sio vizuri namna ninavyoupokea ujumbe, vile ninavyokuwa napokea ujumbe sio vizuri, na bado unausikia, unaona ninaongea maneno yangu. Sio vizuri. Zitakuja nyakati atakazokuuliza. Unajua Mungu anaendaje? Zitakuja nyakati sasa umebanana na unamtaka msaada, na yeye atakukumbusha haya maneno, unakumbuka nilikuita ukanikataa. Zitakuja nyakati ambazo adui amekubana, huwezi kupumua, hata aje mtumishi, yeye amekataa, anakuuliza unakumbuka mimi nilikutaka kama yule mwanapunda ulinikatalia. Sio vizuri maneno kama haya. Amen. Amen. Mwenye masikio, mwenye masikio, na kama huwezi mwambie Mungu lalua moyo wangu. Zitakuja nyakati, sikutarajia kusema hivi, ila nasikia Roho wa Mungu anasema niseme. Zitakuja nyakati yale madude yanajua kabisa Mungu amesema na wewe mara nyingi, lakini haujatii. Yale yanajua, ndio bahati mbaya iliyopo. Yale yanajua yatakuja, yatakuweka hivi, Yesu nisaidie. Atasimama pembeni, anaweka hii picha, unakumbuka? Sio vizuri haya maneno. Amen. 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 Simama. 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 Nilishangaa sana. Na kwa sababu hiyo inanisababisha nimsogelee Mungu zaidi. Na kwa sababu hiyo inanisababisha niongeze vitu zaidi vya kumchanganya adui. Niliposikia yule kijana, wakati yule kijana anahangaika siku hiyo, Mungu alikuwa amenipa taarifa na mimi nilikuwa nahangaika. Kumbe nilikuwa napambana na kesi yake pasipo kujua. Amen. Tunapiga simu asubuhi apokei, mpaka saa 7 apokei. Baadaye ndo tukapigiwa simu kwamba ana hali mbaya, aongei wala asemi. Si ndivyo eh? Walioenda kumchukua, si ndio? Tulipopigiwa simu wakaniambia aongei wala afanyeje, wakasema tumpeleke kanisani. Nikasema hapana, mpelekeni hospitali, pengine labda amekunywa kitu. Amen. Labda kuna kitu amekunywa. Mimi niliwaza hivyo haraka, mpeleke hospitali haraka ili tujue kama kuna kitu amemeza, tujue kwanza ili ndo tumrudishe hospitali. Amen. Lakini baadaye anasimulia alivyokuwa kwenye hiyo hali, yalikuja mapepo yanasema tunakuchukua, unaondoka, si ndivyo eh? Mnakumbuka? Lakini wakaja wa upande wa pili wakasema aondoki, anafanya kazi ya Mungu. Ni kweli, kila jioni niko naye hapa. Amen.
Amen.
Amen. Kila jioni niko naye hapa, tuko baba, baba, baba. Simama kwenye zamu yako, Mungu akutumie.
Oh yes.
Usichukulie kawaida. Usichukulie kawaida. Na pengine unafanya sicho kiwango Mungu anachokitaka. Unaenda spidi ndogo. Mungu ameweka saizi ya hapa. Wewe saizi yako ni kutoka hapa mpaka hapa. Pengine wewe unafanya hapa, bado yale yatashtaki. Afanye kazi ya Mungu kwa ulegevu, amelaaniwa. Simuongee, yanaumiza eh? Lazima useme ili yule wa ndani asikie zaidi. Amelaaniwa,
Afanyie kazi kwa ulegevu.
amelaaniwa
Afanyie kazi ya Mungu kwa ulegevu.
kwa ulegevu. Kwa hiyo yale mapepo yatasema unafanya kwa ulegevu, wewe ni wetu, na neno la Mungu linasema ndiyo. Amina. Amen. Amen. Nipende tu, ndio kawaida yangu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Lazima niseme kile Mungu anachokisema.
Oh yes.
Amen. Nasikia msukumo nikuingizie kwa spidi zaidi, kwa sababu kama yule kijana Alikuwa hospitali, sijui wakati alikuwa nyumbani, sijui. Lakini nikasema waende na waombaji wamsaidie kule. Kwa hiyo madaktari walimwekea tu drip sijui mbili ngapi, wakasema hamna kitu, hatuoni ugonjwa. Unasikia? Kwa hiyo alikuwa ni mapepo yamekaba, yanasema unaondoka. Wakaja malaika mashahidi wanaoona usiku na mchana, pengine anavyofanya anavyojitoa, wakasema aendi, anafanya kazi ya Mungu, wakaondoka. Wewe hutaki kusimama kwenye nafasi. Yatakuja, yatafanya hivi. Yesu ndio anakuambia siko. Itakuja hii sura. Unakumbuka wakati anakufundisha, nilikuwa ni mimi ninaongea ndani yake. Usinitazame. Mtazame yule aliyekufa msalabani, anayetaka usimame kwenye nafasi, anayelia usiku na mchana, wa mama, wa baba, vijana. Wengine unamwambia kabisa, Mungu anasema hivi, anasema hivi, mimi siwezi kufanya vitu kama hivyo. Ni kwa sababu humjui, lakini kama ungemjua ungetetemeka. Anaweza akaamua chochote wakati wowote na saa yoyote. Hakuna anayemzuia. Hakuna anayemzuia. Shetani akikuchezea, yeye atakuja, lakini yeye akija akakiweka hapa, nani atasema? Tuulizane. Ndio maana nimemwambia asante Baba, asante Bwana Yesu kwa kukubali kufa, kwa kukubali kuteseka, kwa kukubali kila kitu, kwa kukubali manyanyaso, kwa kukubali matusi. Wewe hutaki unakwepa, yeye alikubali. Wewe hutaki unakwepa, hata yeye alisema, hata yeye alisimangwa, hata yeye walimwekea siki uchungu mdomoni. Wewe hutaki kupokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Masheke bosanta na baseke. Wengine wanasema sema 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 sema. Wewe hujui tu kilichoko ndani ya moyo wangu. Mungu anajua. Ndio, anajua, na ndio maana leo anakuambia haya maneno. Yeye angalia hayo. Anataka usimame kwenye nafasi. Hayo unayoyaona yanakuja mbele yako ni kwa sababu hujasimama kwenye nafasi. Amen.
Amen.
Wanaonielewa na kufurahia maneno yao, shangilie basi Bwana Yesu. Shebo Santa na Baba Saka. Ameongea sana Mungu. Pengine ametumia watumishi, ameniambia nimeongea sana, nimesema sana kwenye ndoto, ishara, sauti ya wazi. Bwana Yesu asifiwe. Pengine kupitia watu, ngoja niangalie. Nilikuwa naandika kila jambo alikuwa ananiambia. Anasema tatizo, lakini tatizo linalokusumbua wewe, unasikiliza sana sauti za watu, unasikiliza sana maneno, unakatishwa tamaa. Wengi ndio hayo wanashika, wengi ndio na unayatii, lakini yule punda alitii, tena ni mnyama. Anasema kila siku profeti anafundisha watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa Haya ndio maarifa nakupa, ili ndio neno nakupa.
Maarifa.
Punda alitii agizo, na wale wenye punda pembeni hawakubisha. Amesema hivyo, mwache aende, kwa sababu alitambua. Punda alimjua anayemuita ni nani. Wewe bado hujamuita, na kila siku uko kwenye hekalu lake. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema uje hapa madhabahuni usimame. No. Nimekuambia kila mtu ana zamu yake, ana vitengo vingi. Mpaka nimetoa mfano, kuna wengine wakikaa na wale watoto wanawaelewa, wanasikilizana nao, mwingine hawezi. Hicho ndicho Mungu alichoweka ndani yako. Kuna mwingine yani ulishaota unafanya usafi, kuna mwingine ulishaona unaombea watu, Mungu anakutaka uombe. Kuna mwingine ulishaona uko barabarani unawahubiri, pengine ulishaona unavua samaki, Mungu anataka uwavute watu walete kanisani, lakini unasikiliza maneno, lakini unasikiliza sauti, lakini unasikiliza kukatishwa tamaa. Amen. Kwa sababu Mungu anaongea Namna nyingi sana. Mungu anaongea kwa ishara, matendo, sauti ya wazi, anaongea kupitia hukumu. Ngoja nikueleze. Mungu anaongea kwa ishara, sauti ya wazi, kwa matendo, hukumu. Hukumu kwa namna gani? Unasikia wazo linakwambia toa hiyo hapa, alafu unasema ah, mimi sifanyi. Wakati unasema mimi sifanyi, unasikia moyo unauma. Huyo ni Mungu anakuambia ufanye hicho kitu. Amen.
Amen.
Wengi sana wamekuwa wananifuata. Nilienda chooni nikakuta pako vibaya, nikaangalia, alafu nilivyotoka nikasikia moyo unauma. Huyo ni Mungu anaongea hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia kama wazo, sio wazo, hiyo ni Mungu anaongea. Fanya hiki, fanya hiki, alafu unakipuzia. Wakati unapuzia unasikia hukumu. Amen. Na namna nyingine Mungu anayoongea, amani ndani ya moyo. Unaenda kufanya jambo fulani, kila unapofanya hilo jambo unasikia kufurahi zaidi. Huyo ni Roho wa Mungu anaongea, endelea kufanya na kufanya. Na siku usipofanya kwa ajili ya kazi yake, unasikia hukumu, anakuuliza kwa nini hujafanya. Amen. Jamani, havijawatokea hivyo? Tuseme tu kweli, si unaona Mungu anaongea sana. Pengine uko nyumbani Mungu anakuambia nenda kanisani sasa hivi. Unampiga hivi, unampiga hivi, unampiga, yale masaa yanapita. Wakati yale masaa yanapita, unasikia ndani ya moyo wako hauna raha, hauna amani, unaumia. Ni hukumu, Roho wa Mungu anaumia. Kwa nini hujaenda? Unatakiwa uelewe huo, unatambua. Amen. Na ukichukua hatua ukaja, unasikia kufurahi, unasikia moyo unakuwa na amani, hata kama huko wamekufanyia mambo mabaya. Amen. Lakini wengi wanakatishwa tamaa, wanasikiliza kukata tamaa, wanasikiliza na vingine Mungu anaongea katika ndoto, na vingine katika maono, na vingine kupitia watumishi. Pengine sauti zote hizo Mungu anaona bado hujaelewa. Vijana wakati vijana wanafundishwa nilikuwa hapa. Mungu anaongea kila siku, anasema, anarudia mara ngapi? Anasema, anasema, anasema. Mwingine akawa ananiuliza, ila alikufa. Mbona mimi naona huwa naombea watu, naambia wewe ni mtumishi, njoo ufanye kazi ya Mungu. Nimesema naye sana, hakuelewa mpaka akaondoka. Amen. Sasa huko watajuana naye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa simama katika zamu yako, Mungu akutumie. Yeye angalii kama wanadamu wanavyoangalia. Tusome Samueli wa kwanza 16:7. Yeye angalii kama wanadamu wanavyoangalia. Simama katika nafasi Mungu akutumie, kwa sababu yeye angalii kama wanadamu wanavyoangalia. Nimesema Samueli wa kwanza 16:7. Samueli wa kwanza 16 sura ya 7. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Unasikia maneno haya? Usitazame urefu wala kimo. Huyu alikuwa amemkataa Sauli. Baada ya Sauli kutotii sauti ya Mungu, akaamua kuweka pembeni. Kwa hiyo pengine wewe unaona la ni mtumishi na nini, unasema amisi na Mungu, anaweza akakuweka pembeni, ana shida. Bwana Yesu asifiwe. Aya, kati ya vitu vya kuogopa, muogope nani? Na kama unaweza kuwa unaomba, omba usiku na mchana, usiombe pesa, omba hofu ya Mungu. Sema hofu. Hofu. Hofu ya Mungu manake uogope Mungu anaposema, uhangaike pale Mungu anapoongea, usiachukulie kawaida mambo na maneno ya Mungu. Hofu ya Mungu, hiyo ndiyo hofu ya Mungu, kumuhofu Mungu. Nisikanyage hapa, sije kuwa Mungu ananiangalia. Nisifanye hivi, Mungu ananitazama. Hofu ya Mungu itakulinda popote pale unapoenda, kwa sababu hata kama ukitembea kokote kule, moyo wako unasema Mungu ananiona ninafanya nini. Kama alivyosema Yusufu, nimtende Mungu dhambi, alijua na Mungu anamuona kule. Amen. Lakini wengine wakishatoka kanisani, kwani shida nini? Hujui kama jicho lile linaona. Amen. Kwa hiyo anasema yeye angalii kama wanadamu wanavyoangalia. Kimo chake ngoja nirudie. Lakini Bwana akamwambia Samueli. Samueli alikuwa ni nabii. Anamwambia nabii wake, Mungu anamwambia nabii wake, Anamwambia habari za Sauli. Sauli alikuwa ni mfalme aliyemchagua mwenyewe kwa kumtumia Samueli. Unasikia maneno hayo? Mama zangu, bibi zangu, naomba mnisikilize vizuri. Halo. Kaa vizuri, attention. Nisikilize vizuri. Yaani usiniangalie, usinisikilize huku umechoka hivi. Sikiliza vizuri. Pengine Mungu anasema na wewe. Amen. Sikiliza vizuri. Pengine Mungu anasema na moyo wako. Usiangalie afu karusha, haya yanamhusu fulani, haya yanamhusu fulani, utabadilika kamwe. Sema Mungu ameniona. Huyu ni mimi, huyu ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hapa yuko anaangalia, sio mimi nafundisha. Leo usiku nenda umwambie akuonyeshe aliyekuwa anafundisha. Amen. Hata sio usiku mbali, saa hizi tu mwambie akwambie. Bwana aangalii, Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana aangalii kama binadamu aangaliavyo. Tunasikilizana? Wanadamu wamekudharau, pengine umetoka familia ya chini. Amen. Wanadamu wamekudharau, pengine una kisomo. Si wanaangalia hayo eh? Wanaangalia pesa, uchumi, shule. Si ndio jamani? Wanadamu wamekudharau, pengine hata rangi una, si ndio? Wanadamu wamekudharau, pengine ukicheka tu wenyewe wanaona sasa mbona huyu hana chochote anajidai. Wamekudharau, si ndivyo eh? Kwa vipimo vyote walivyokupima wamekudharau, lakini sivyo Mungu anavyokuangalia. Sikiliza anavyosema. Ndio maana nilikwambia usitazame, hata kama baba yako, mama yako, mke wako, mume wako kila siku anakubeza, mtumishi ukawe wewe na huko kanisani wamekosa watu, ile yasikusumbue. Amen. Amina. Hizo ndizo sauti za kukatisha tamaa. Sikiliza anayokuambia, ujijui. Mwambie Mungu akwambie hazina ulizonazo ndani yako. Bwana angalii kama mwanadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Amen. Unasikia maneno ya Mungu hayo? Wanadamu hutazama sura ya nje hivi, lakini Mungu anatazama moyo. Kuna mahali pengine watumishi wanateuliwa kwa kuangalia amekaaje, yuko vizuri mfukoni, si ndio? Huyu tumweke awe mbele, lakini sivyo hapa. Hapa ni Mungu mwenyewe ndo anafanyaje? Anachagua. Amen. Amina. Amina. Sasa umeshasikia. Bwana aangalii sura, rangi, kisomo, ila Mungu anaangalia moyo ulio tayari. Amen. Moyo unaosikia. Yasikilize vizuri. Moyo unaomuofu. Yasikilize vizuri. Moyo unaotetemeka usikiapo sauti yake. Ndio maana akasema mimi naangalia moyo. Huo moyo ukoje? Moyo unaosikia. Kuna watu wana mioyo migumu, asikii. Sema lakini asikii. Moyo unaotetemeka anaposikia sauti ya Mungu. Moyo unaomuofu, hicho ndicho Mungu anasema anaangalia rabasaka. Moyo unaotii, Bwana Yesu mwasheketeke. Moyo mnyenyekevu. Amen. Amen. Aya. Siki boshanta la baba seketeke mosheke morinda la mama lianda libosa kataka. Moyo unaotii, moyo unaosikia, moyo unaotetemeka, moyo unaolia na kazi yake, moyo unaolia na watu wake, moyo unaomwangalia, moyo unaomtafuta, moyo. Niumbie moyo safi, Niumbie moyo mpya, moyo wa kutamia na kupondeka mbele zako. Ndio hivyo ni alinikumbusha hadi wimbo. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele. Niumbie Baba, niumbie moyo safi. Imba.
Niumbie
Kupondeka mbele Niumbie Baba, niumbie moyo rashekebosa, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka.
Mbele zako. Moyo safi. Mbele.
Anasema yeye atazami kama watu wanavyotazama. Kwa hiyo pengine mtu anaweza kawa na sura nzuri, moyo unatukana. Mtu anaweza kawa na sura nzuri, moyo unajiinua. Mtu anaweza kawa na kisomo, moyo ni wa kiburi, mimi ndio mimi. Mtu anaweza kawa na sura, moyo usiosikia na usiokubali kwenda na